Imeonekana hakistahili. Nimeamka, nimeanza kuandaa mahubiri asubuhi ya leo. Kwa hiyo ipokee vile itakavyokuja.
Amen.
Kama ungali na dharau, hauna heshima, umeambiwa leo uwaheshimu watu wote.
Amen.
Hata ukiwa wapi, achana na mambo ya kujipiga kifua, niko Ulaya nitakuonyesha.
Yes.
Hautanionyesha.
Ndio.
Hautanionyesha. Hapa ni kwa muda. Nionyesha hapa, tukifika mbinguni utaona moto.
Amen.
Ndio. Ukumbuke yule tajiri na Lazaro. Alichiringa akiwa hapa duniani, lakini walipofika mahali alimtamani akiwa katika hali ya kusaga meno.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Mzee wako mpe heshima yako. Heshimu mke wako, usimkamate aseme mimi ndiye kichwa. Sasa unamkanyaga, unamwona kama ni takataka, mama hana tena usemi.
Ndio.
Ni lazima watu waheshimiane. Mkiwa pamoja mnaomba, Roho Mungu anashuka na familia inabarikiwa.
Amen.
Wakati mwingine utalia, oh Mungu mbona mimi? Oh Mungu mbona mimi? Ile madharau ngali nayo. Ile madharau ngali nayo. Ile kukosa utiifu, ile kukosa heshima kwa watu wengine, unaona kama ni zero. Kwa sababu si wa kabila lako, kwa sababu haongei lugha yako, huyo sio, hawezi kusema lolote. Angekuwa fulani ndio, angekuwa fulani ndio. Achana na hiyo, hiyo ndio imekufungia baraka.
Ndio.
Waanze kuona mbali kama mtoto wa Mungu. Leo tumeonywa tuwaheshimu watu wote. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, tunaambiwa kupenda wapendwa wengine wa familia ya Kikristo. Amen.
Amen.
Unajua, love the family of the other believers. Wengine ambao wanamcha Mungu, kwa sababu tumekuwa na mazoea, hatuheshimu mahali tupo, ndiyo Yesu yuko mahali tupo, ndipo kuna Roho wa Mungu. Wale wengine wanaabudu kule ni waabudu shetani, wale wengine wote ni zero, wale wengine wote hawana Mungu. Tumepotea. Tumepotea.
Ndio.
Ni lazima wale ambao wanamkubali Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wapewe hongera na waheshimiwe kwa kazi ya Mungu wanayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupende wenzetu. Upendo kama hakuna, hakuna kazi ya Mungu. Unajua kanisa la Mungu limekuwa na matatizo kwa sababu watu hawapendani. Watu wa Mungu hawapendani, wamekuwa katika vita vya kochokocho, vya kochokocho. Huyu anaabudu hapa anakuwa adui, huyu anaabudu hapa anakuwa adui, huyu anaabudu hapa, huyo simtaki huyo. Chuki imeingia kwa watu kwa sababu hatuabudu pamoja. Tunachukiana nini? Unatafuta nini?
Ndio.
Je, watu wa mbinguni watu wataingia kanisa moja? Hapana. Watu wako na freedom wa kuabudu mahali wanataka. Hata kushika watu na kinguvu. Kuja hapa, kabila letu liko hapa. Kuja tuabudu Mungu hapa. Watu wa kwenu wako hapa. Hakuna mbingu ya watu wa kwenu. Hautaiona. Mbingu ni ya wateule wa Mungu, wale waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Mbingu ni yetu. Mbingu ni yetu sisi ambao tunamkubali Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ndio maana wale ambao hawajaokoka wanatudharau. Wanasema sisi ni waabudu shetani. Kwa sababu mtu wa baa akifungua kioski, mwenzake wa baa ndiye atakuwa kumsaidia kujenga.
Ndio.
Ndio, hiyo ndio kweli.
Yes.
Mwenzake hata wakiwa hapa wanapangana baa hapa, baa hapa, baa hapa, wote wanashikana pamoja, wana upendo, wanakunywa hapa, wanakunywa hapa, wanakunywa hapa.
Ndio.
Lakini waangalie watu wa kanisa.
Amen.
Nakwambia watu wa kanisa ni mdomo tu, ni debe tupu zinapiga kelele.
Yes.
Huyo anaingia kanisa gani? Achana na huyo. Haingie kanisani mwetu au hawajaokoka. Achana na huyo.
Ndio, ndio.
Na tunasema haleluya, tumejaza Roho wa Mungu.
Ndio.
Hakuna, hautatudanganya. Kwa sababu sisi sote tuna baba mmoja na tuna mbingu moja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wake wa 20 hadi 21 inasema hivi. Ni maandiko matakatifu.
Yes.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye Hamuoni.
Ndio.
Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye amupendaye Mungu amupende na ndugu yake pia.
Amena.
Amen. Hatutaweka maandiko kando na tusimame kwa maneno matupu tu tukijifariji sisi wenyewe.
Ndio.
Chuki zetu zimetokana na wapi? Mtu anakuja, unaingia mahali mwenzako anahudumu, na ndio ingekuwa matatizo ya makanisa. Ndio maana watu wa Mungu hawako pamoja.
Ndio papa.
Wako kwenye vita, shetani amewaingiza kwenye miba, kwenye vita, kila siku wanagongana kusudi wasiingie mbingu.
Ndio.
Mtu anaingia, unamkaribisha kwenye madhabahu, anapoingia mahali pale anataka aweke ndoani kwenye kisima.
Ndio.
Na wale watu wanataka awatoe kanisani, hana lengo la kuwapeleka mbinguni, anatafuta faida yake yeye mwenyewe. Wampatie cha kumi, akule ashibe.
Yes.
Wampatie sadaka, akule ashibe. Ndio maana unakutana watu wanapigania watu, wanapigania watu, wanapigania watu wajae kanisani. Wawili au watatu, kanisa la Mungu linaenea. Haleluya!
Amena. Ndio.
Hakuna haja ya kuvurutana. Unaenda wapi kuja tuabudu hapa? Unaenda wapi? You are free.
Yes.
Uko na freedom ya kuabudu mahali unataka.
Ndio.
Lakini kile utakachokijua, hakuna mtu atawatumikia mabwana wawili. Aidha uko hapa au uko kanisa lingine. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Wateule wa Mungu wanapaswa kuonyesha upendo. Sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja. Sisi sote tunasimama na Yesu Kristo. Tunasimama na Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo injili ya wateule wa Mungu ambao wanaelekea mbinguni.
Amen.
Watembelee wenzako, wajulie hali. Julia mtu hali tu.
Ndio.
Acha baki na maneno yake. Hata akisema alikuja kunichumia niende kanisani, usijali.
Ndio.
Tembea kwa mtu, muonyeshe upendo, hata kama mko pamoja, mwambie neno la Mungu, habari mpendwa. Amen.
Amen.
Tufundishe watu mahali tunaishi ili watakapotutambua wajue ya kwamba sisi ni wafuasi halisi wa Kristo Yesu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Huu ni upendo wa ajabu. Lakini kama hatuna hii, tutaelekea wapi? Tupendane. Tupende wenzetu. Kama haupendi mwenzako ambaye unashiriki naye kanisani hapa, utawezaje kupenda wa nje?
Ndio. Amen.
Hautampenda.
Amen.
Rafiki wa karibu ni hao walio hapa. Mwenzako akizaa, mtembelee. Mjulie hali. Mwenzake akiwa mgonjwa, mtembelee. Mwenzake akiwa na shida, mchukuliane, msaidiane, mkae pamoja kama wandugu. Amen.
Amen.
Kuna wengine hawajui hata mahali wenzao wanaishi.
Ndio.
Ni wengi. Labda kuna wengine hawataki wenzao wafike kwao. Hiyo ndio ulimwengu tunaishi kwa sasa. Ah, fulani hapana, hawezi kanyaga hapa. Ah, fulani hawezi kanyaga hapa. Na mbingu unasema unaenda. Mbingu unanibagua hapa mbinguni sasa chini yetu sisi sote. Utakataa kwenda mbingu ukinikuta niko kule. Waamue basi waki duniani mimi niende. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo wapendwa, ni lazima tukae pamoja. Ndio maana tunaambiwa kwenye kitabu cha Yohana 13 na mstari wa 35 inasema, kama mkipendana hivyo watu wote watafahamu ya kuwa ninyi ni wafuasi wangu.
Amena.
Tukipendana tu watajua ya kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu. Haleluya. Wakati wa mitume wapendwa walikuwa pamoja, walikuwa na vitu vyote shirika, hawakujali. Sio kusema watu ambao hawakukuweko ile wakati, walikuweko. Lakini mtu anamtanguliza Mungu mbele ya yote. Amen.
Amen.
Wengine wanasema, oh, sitaenda mahali pale, oh, sitaenda kule, oh, sitaenda kule. Wengine wanaingia kwa nyumba, hata akipewa chakula hakuli, hata akipewa maji hanywi, hata hataki chochote, anajiwekea. Unajichunga wewe mwenyewe.
Oh, Joshi.
Korona imesaga watu.
Ndio.
Wamesagika wengi mno.
Yes.
Lakini wewe ungali unapumua leo. Asiyekufa na sumu atakufa na korona.
Ndio.
Na kama ukufa na korona utakufa na miaka. Miaka itakubeba tu.
Yes. Ndio.
Wakati ukifika unaondoka.
Taenda.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ni lazima wapendwa tuonyeshe upendo kwa wapendwa wengine ambao wanamjua Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na tukiwa hapa sisi kama familia, kwanza sisi hapa tulipo sisi tukae kama familia, tukae kama wandugu, tukae na umoja. Walio nje watatambua ya kwamba tuko kitu kimoja.
Amen.
Lakini kwa sababu hatuko pamoja, adui atatoka nje, atatubomoa mahali hapa.
Ndio.
Atatubomoa.
Akiwa na lengo lake la kishetani atatuharibu mahali hapa. Utafikiri umepata ndugu, oh, ule ndugu wa ile kanisa ninamjua sana, Matere ninamjua sana, namuelewa. Wewe pastor ya kweli hujamjua. Acha nikwambie vizuri. Sasa unaniambia Matere anaishi na yeye kwa huduma, lakini wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Unataka unitenge na mtu ambaye niko na yeye, unataka unitenge na mama ambaye ninakula chakula na yeye, unataka unitenge na ndugu tunaomba na yeye, unibebe wapi? Kwa sababu kama hatuna umoja, chochote watakachokiambia kwa rafiki yako utakikubali. Utakubali, utasema ndio. Lakini ukiwa unamwamini mwenzako na mko pamoja, utakuwa wa kwanza kusimama na kupinga yale ambayo yamenenwa katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima tusimame kama watu wanaokoka.
Ndiyo kabisa.
Ni lazima. Hakuna mambo ya kujifanya, oh, nimeokoka, lakini ukienda hapa wokovu huko, ukirudi hapa wokovu hauko. Ukiingia hapa Mungu yuko, mahali pengine unaingia katika hali ya woga, wasiwasi, unatetemeka. Ndugu alisema last Sunday, nani angejichunga? Nani angesimama? Nani angejua wakati corona ilikuja? Nani alikuwa anajua kama corona inakuja? Kuna mtu alikuwa anajua? Hakuna mtu alijua.
Amen.
Ni lazima tupendane. Ni lazima tutembeleane. Tukae pamoja kama familia moja. Tukiwa kanisa, tuache ubaguzi katikati yetu.
Amena.
Tuache kujibagua bagua, tuondoe vitu.
Amena.
Mimi sina kikwazo chochote kutembea kwa mtu, awe mshirika wa hapa wala sio mshirika.
Ndiyo.
Sitaki amen. Tukae hapa, hatutavunjwa hapa. Tukiwa kimoja hivi, mtu akija kwangu nitamkemea.
Yes.
Hiyo nakwambia kwa kweli. Mtu anakuja kwangu na mdomo mdomo ataelewa. Uko jaribu siku moja utaelewa.
Ndiyo.
Wale wanakuja kwangu walishajaribu, wameona. Hautaniambia neno kuhusu mshirika wapo nikukubali. Sitakukubali hata uende wapi. I know you are an angel of devil.
Amen.
Malaika wa giza anakuja kama malaika wa nuru. Anakuja na upendo na maneno sukari, eh? Maneno matamu sana. Oh, ndugu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimeonyeshwa ya kwamba kanisani mwenu kuna ABCD. Na yeye mwenyewe mtu hana mwelekeo, ukimwangalia hana msimamo, ukiangalia kwake mambo imeporomoka, mambo haiendi sawa sawa, lakini anachota kanisa vidole, na ule ndiye anachota ile nyumba, anachota vidole. Mimi nina Yesu. Nitawapenda watu wote, I don't care. Ninatembea kwa Washi, kwa Warega, kwa Wabembe, nitahubiri Injili na mbinguni nitaenda. Amen.
Ndiyo.
Bwana apewe sifa.
Amena.
Lakini tukiwa katika hali ya kutokupendana, watatumaliza kwa siku moja.
Amen.
Unajua watu wako wanatabiriwa wakati shida zinaingia.
Ndiyo.
Mtu anakuona vile mambo yanaendelea kwako. Nadhani tulikuwa na ndugu hapa, mtu mwingine akaja akatuambia kuna mama fulani alikuja akaniambia maneno akaniambia kwamba huyu mama amepotea.
Ndiyo.
Wewe alijua shida yako ndio maana anakutabiria, kwa sababu na mimi najua shida zake.
Ndiyo.
Najua magumu yake. Mzee halali analia kila kukicha. Roho wa Mungu alimuonyesha namna gani wakati mzee analala akilia.
Ndiyo. Huruma kabisa.
Eh? Ni lazima tusimame tuwe na umoja.
Ndiyo.
Usimame, tetea mwenzako. Wakija na maneno juu ya mwenzako, kataa kwa jina la Yesu. Mpigeni shetani atawakimbia. Lakini akikuwa anatoka nje na maneno, oh, unajua ule ndugu, ule msichana nimemuona na kijana fulani, ule anaimbaga kwa yeye yenu, nimeona mwenendo yake, nakwambia umepotea.
Ndiyo, hiyo papa.
Umepotea.
Amena.
Mungu atusaidie. Tuwe na mwelekeo. Tuwe na mwelekeo.
Ndiyo baba.
Tumeamua kutembea na injili isiyo ya umati. Amen. Tutatembea na injili isiyo ya umati kwa sababu hatujui ni masiku mangapi tungali nayo hapa duniani.
Ndiyo.
Sitakubali mtu anifungie njia ili nimpendekeze.
Ndiyo.
Hapana.
Kweli.
Tusimame kwa injili iliyo ya msingi, watu waokoke, wamuone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo lingine ni kumcha Mungu, fear God. Kumcha Mungu, kumwogopa Mungu. Methali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na taa. Mungu wa mbinguni apewe sifa.
Amena.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwanza watu wamche Mungu, watu wanyenyekee mbele za Mungu, watu wamwabudu Mungu kama muumba wao, our God, our creator. We have to worship him.
Amena.
We have to praise him. Amen.
Amena.
Ni Mungu aliyetuumba kwa Wake ametufanya hivi tulivyo leo. Kama alikukinga na ile maradhi, huyo ndiye Mungu anastahili kuabudiwa. Lakini unakutana mtu hata kumheshimu Mungu, hata kumwabudu Mungu, hata kumsifu Mungu, kwani Mungu anafanya hakuna. Lakini akipewa $2, $5, magoti inafika chini. Oh, thank you, thank you, thank you. $2 tu.
Amena.
Mambo ya muda hapa duniani tu.
Ndiyo.
Mtu anainama, anashukuru, anashukuru. Lakini huyu mtu anakupa uhai, unapumua. Unamchukuliaje?
Yes.
Huyu Mungu unamchukuaje? Huyu Mungu ndiye anakufanya uko hapa leo. Huyu Mungu ndiye anakufanya unapendeza. Huyu Mungu ndiye anakufanya unakula kila kitu, kwa sababu kuna wengine hawakuli kila kitu.
Ndiyo.
Unajipaka, unakutana, unapendeza. Huyu Mungu anastahili apewe heshima zake, anastahili kuabudiwa. Tutambue uwezo wake, tutambue nguvu zake, tutambue mamlaka yake. Amen. Ikiwa tungali tunapumua leo ni kwa sababu ya Mungu. Tusimame tumuche Mungu. Bwana atuhurumie sana. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 10 na mstari wa 31. 1 Corinthians 10:31. Inasema hivi, basi lolote mfanyalo, kama ni kula au kunywa, fanyeni mambo yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amena.
Amen. Mambo yote, kwa sababu hayo yote tumepewa na nani? Na Mungu. Vyakula, vinywaji, mavazi tunapewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu anastahili apewe heshima, achukue nafasi ya kwanza. Tumwabudu Mungu kama muumba ambaye anatukinga pia usiku na mchana.
Amen.
Wakati unalala, unajua nani anakuchunga?
Ndiyo.
Haumjui. Watu hawajui nani anawachunga. Ni Mungu peke yake. Haleluya. Hii hewa, unajua kwa mara nyingine tunashindwa kumshukuru Mungu kwa sababu tunaona kama kitu ambacho tupatie ni cha bure.
Yes.
Lakini ukiangalia vile korona ilipiga watu na walipewa kale kachupa ka kupumua, ka kuongeza pumuzi. Ukiangalia gharama yake utashangaa. Gharama ni kubwa. Mtu anapewa pumuzi, waongezewe pumuzi, kale kachupa kadogo hivi ni kama elfu. Inakula gharama, ina pesa nyingi. Lakini wewe unapumua tu vizuri sana, unatembea. Huyu Mungu alikupatia hata hii hewa ya bure, unashindwa hata kumheshimu. Hakuna hata heshima. Mtu chupa moja tu ya pombe, mtu anakuambia, I'm coming to visit. Oh, bas. Hakuna tena mambo ya kanisa. Bas. Baba kiu zinaanza asubuhi, kuliko kwenda kumwambia Mungu asante kuniwezesha kumaliza wiki, asante kwa kunipatia mtoto, asante kwa kunipatia mke, asante kwa kunipatia kazi, asante kwa kunifanya vile nilivyo. Sasa mtu anakudanganya na mambo madogo. Oh my friend, na niko na kabox kamoja.
Ndiyo.
Bas, ibada hakuna tena. Ina mambo yanasahaulika.
Ndiyo.
Lakini kweli unafikiriaje? Mungu amekusaidia. Umelala na umeamka, umeona asubuhi. Mtu anakugonga asubuhi, anakuambia anakuja na box. Na unasahau kanisa, hauendi tena kanisani.
Huruma.
Are you real? Eh? Mtu anakuambia ninakuja kwako, ninakuja tukule, ninakuja tunywe. Lakini unajua Sunday ni siku moja peke yake kwa wiki.
Ndiyo baba.
Na tena masaa mangapi? Masaa mawili au saa moja.
Ndiyo.
Kusema tu Mungu asante pamoja na wapendwa, na usimame hapa tu mwambie Mungu asante. Na ulete maji. Kama ni 1000, kama ni 2000, patia Bwana.
Ndiyo.
Sasa patia mengi.
Yes.
Una kitu ya kumlipa Mungu wewe?
Hakuna.
Amen. Lakini tunasahau huyu Mungu kuliko tuende mbele zake na moyo wa shukurani, tumwambie Baba asante, umetufanya hivi tulivyo leo. Watu wengine wanajiona leo wanalinga. Wanalinga leo, si ndio? Kwa sababu Mungu amewapaka mafuta.
Amena.
Kuna wakati haukufika mbele ya watu, ulijificha. Hautaki watu wakuone. Watu wanajificha. Nani ule? Ukiona mtu anakujua, unainama. Hautaki akuone. Lakini siku hizi unataka ukiona mtu anakuja, unaenda unamtafuta.
Ndiyo.
Acha nione aniambie niko smart. Leo ndio, haumjui, unaenda tu uko unatafuta watu wakuone. Lakini wakati mwingine ulijificha. Ulijificha. Hautaki watu wakuone. Nakumbuka mama, kuna rafiki yangu nilichukuliwa naye picha. Watoka post akaniambia toa uchafu hapo, sitaki. Na sababu ya Mchafu si mimi na wewe tuko hapo kwa hivi. Haleluya. Huyu Mungu anastahili sifa, anastahili heshima, ametutoa mbali. Ametutoa mbali kwa kweli. Acha huyu Mungu tumwabudu tukiwa mbele zake. Ukiona mtu anapiga tai hivi na kitambi kinaonekana, kuna wakati ulikuwa unafunga senti hii pantaloni ukiangalia inakuwa kama imekunjwa kunjwa kwa sababu huku haishiki. Hakuna mahali hakuna mahali itashika kwa tumbo. Huyu Mungu acha aitwe Mungu. Acha Mungu apewe heshima zake, apewe sifa zake. Kama ni kumwabudu Mungu, acha tumwabudu Mungu. Amen. Achana na mtu amekuja kukudanganya na dola 2, dola 50 na anakuharibia maisha.
Ndio.
Lakini huyu Mungu aliye mbinguni amekupa akili timamu, amekuwezesha kupambana yaliyo mema na mabaya. Acha tumwabudu, acha tumsifu. Bwana apewe sifa. Lolote mtakalolifanya, kama ni kula au kunywa, amen, fanyeni mambo yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa utukufu wa wanadamu, mpendeze watu.
Amen.
Fanya kitu katika hali ya hofu ya Mungu, na watu watakaoona waseme kweli huyu ni mcha Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amena.
Na jambo la mwisho tunaona kuwaheshimu viongozi au wafalme. Respect your leaders. Amen. Kuheshimu viongozi ni jambo la maana sana. Warumi 13 na mstari wa kwanza inasema kila mtu anapaswa kuwatii wenye mamlaka katika serikali, maana mamlaka yote hutoka kwa Mungu, nao wenye mamlaka wamewekwa na Mungu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Viongozi ni lazima waheshimiwe. Amen.
Amen.
Hata kama viongozi sio wazuri, ni lazima tuwaonyeshe heshima. Kama tuko hapa leo, kama tuko hapa, if you are here today, it's because we were given a license to do the work here. License haitoki mbinguni ya kufanya kazi ya Mungu. License inatoka kwa viongozi. Hata kama hawaokoki, lakini wanaturuhusu kufanya kazi ya Mungu na wanastahili wapewe heshima yake. Na pia wale wana uwezo wa kufunga kazi ya Mungu isiendelee mahali inaendelea. Kwa hiyo ni lazima tuwaheshimu. Tuheshimu viongozi. Sio kusema nimejazwa roho sitaheshimu viongozi. Tuko wasafiri, tunazungumza kuhusu raia wa mbinguni hapa duniani. Tabia ya Wakristo hapa duniani. Tutaishi namna gani? Hata kama umeokoka utaheshimu viongozi. Wakati unasema mimi nimeokoka, serikali nayo inasema, unasema unapinga serikali, wokovu wako uko mashakani.
Ndio.
Tuheshimu wenye mamlaka. Na ndio maana unakutana kila wakati wanasema lockdown. Watu wote wanarudi kwa nyumba.
Ndio.
Hakuna kanisa, Sunday hamtaingia. Na hatutaingia. Tunabaki nyumbani.
Ndio.
Na wenye walijaribu kujiingia, walijiingiza kimabavu, kitu gani kilitokea? Mkono ya serikali